Mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi ametimiza ahadi yake kwa katibu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ahadi ya kumsaidia kijana Ali Makulaya mlemavu anaishi katika kata ya Ruvuma manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambaye alimfuata katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alipokuwa kwenye ziara mkoani Ruvuma, ambapo kijana Ali mwenye umri wa miaka 23 alimwomba katibu mkuu amsaidie kitimwendo, na Mheshimiwa Msongozi akamwahidi katibu mkuu atatoa kitimwendo kwa ajili ya kijana huyo, na sasa ametekeleza ahadi yake, na huyu hapa ni Dr. Dennis Mpagaze anakabidhi kitimwendo kwa niaba ya Mheshimiwa Jacqueline Msongozi.
Tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Ameguswa na tatizo la ndugu yetu, kijana wetu Bwana Ali Makulaya, kutokana na maumbile yake ni kijana asiyejiweza. Kwa hiyo mheshimiwa ameamua kumpa walau baskeli itakayomsaidia kuweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni baskeli ya kisasa kabisa. Kwa hiyo naamini akiweza kupata hiyo baskeli itamsaidia. Kwa hiyo mheshimiwa ametupa taarifa, ametuagiza tulete mzigo huo. Yeye ameshindwa kuja kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Kwa sasa yuko bungeni Dodoma. Lakini hivi tunavyompa baskeli hii, mheshimiwa yuko na sisi kabisa. Ingawa hayuko na sisi physically, lakini yuko na sisi kiroho zaidi. Kwa hiyo alichosema mheshimiwa ni kwamba baskeli hiyo muitunze, ndio miguu ya huyo mtoto wetu iweze kumsaidia. Tusijikute tumeingia kwenye tamaa za kupenda pesa na kuuza baskeli hiyo, kwa sababu mifano mingi ipo katika jamii. Kuna watu wenye matatizo kama hayo wamekuwa wakipewa baskeli kama hizo asubuhi, jioni unakuta wameziuza na wanarudi kwenye shida ile ile. Kwa hiyo naamini wewe ni mzazi wake au ni mtu wake wa karibu, tunaomba hiyo baskeli iangaliwe sana na ninaamini itamsaidia.
Akipokea kitimwendo, Ali Makulaya amemshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kumpatia msaada huo na amemwomba kuendelea kuwasaidia na watu wengine ambao wanahitaji kama yeye.
Kweli najisikia furaha sana na thamani, kwa sababu ameonyesha thamani kwangu mimi na kwa wengine pia.
Ndio.
Najivunia kuwa na kiongozi kama yeye. Mimi namshukuru na namuomba pia aendelee kuwasaidia wengine, sio mimi tu, kwa sababu kwenye jamii yetu tuko wengi.
Ndio.
Kwa nafasi yake ameniguswa na hili, amenikabidhi hii leo, namshukuru.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Jacqueline Msongozi kwa kuweza kumsaidia ndugu yetu Ally ambao ni mahitaji maalum kama hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu aendelee kumbariki sana huko aliko katika kazi zake. Nashukuruni sana.
Akimwakilisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, Andrew Chatwanga amempongeza Mheshimiwa Jacqueline Msongozi kwa kutimiza ahadi yake aliyomwahidi katibu mkuu ya kumpatia kitimwendo kijana Ali, huku akimwomba kuendelea na tabia ya kuwasaidia wahitaji ambao wapo mkoani Ruvuma.
Ally alienda kumwona katibu mkuu wa chama Dr. Emmanuel Nchimbi nyumbani kwake akiomba msaada. Na siku ile Mheshimiwa Msongozi alikuwa pale nyumbani. Kwa hiyo kwa moyo wake Msongozi akaona hili jambo analiweza, akasema hiyo baskeli ataitoa yeye. Kwa hiyo na leo mimi nashuhudia akikabidhiwa hii baskeli. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema sana, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ametekeleza ahadi yake, na mimi nitafikishia katibu mkuu wa chama taarifa juu kwamba ile baskeli ambayo bwana Ally alikuwa ameiomba ameipata. Kwa hiyo nakushukuru sana sana Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, nakushukuru mwenyekiti wetu wa CCM tawi la Ruvuma Juu, umetimiza wajibu wako na umeweza kuwa daraja kati ya bwana Ally na viongozi wetu wa chama, mbunge, lakini pia na katibu mkuu.
Nashukuru sana.
Kwa kweli mimi nawashukuru, mkaitunze hii, mkaitunze, na kama ambavyo yeye ameomba, kama kuna wengine pia wasaidiwe, lakini mfano mzuri huo kwake yeye, akiweza kutunza, maanake inakuwa ni rahisi hata kuwasaidia wengine zaidi.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwenye Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.